Kigogo wa JWTZ aelezea alivyofahamiana na Mbowe. Ofisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Dennis Urio amedai mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alimueleza anatafuta kampuni za kijeshi kwa ajili ya kufunga mifumo ya mawasiliano yenye lengo la kufuatilia viongozi wa chama chake wanaotoa siri nje. Pia Urio ambaye ni mwenye cheo cha luteni ameieleza mahakama jinsi alivyofahamiana na mwanasiasa huyo wa upinzani pamoja na washtakiwa wenzake watatu katika kesi ya ugaidi inayowakabili. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni Adam Kasekwa, Halfan Bwire na Mohamed Ling'wenya ambao walikuwa makomando wa JWTZ kikosi cha 92 KJ kilichopo Ngerengere mkoani Morogoro. Luteni Urio amedai hayo leo Jumatano tarehe 26 Januari 2022 mbele ya Jaji Joakim Tiganga anaisikiliza kesi hiyo wakati akitoa ushahidi wake katika Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi jijini Dar es Salaam. Luteni Urio ambaye ni shahidi wa 12 wa Jamhuri ametoa ushahidi wake akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Abdillahi Chavula akidai alifahamiana na Mbowe mwaka 2008 baada ya mwanasiasa huyo kumtafuta kwa kumpigia simu yake ya mkononi. Kwa mujibu wa ushahidi wa Jamhuri, Mbowe anadaiwa kumuomba Luteni Urio amtafutie makomando wa zamani wa JWTZ kwa ajili ya kutekeleza njama za kufanya vitendo vya kigaidi katika maeneo mbalimbali nchini pamoja na kudhuru viongozi wa serikali. Mahojiano ya wakili Chavula na Luteni Urio yalikuwa kama ifuatavyo. Chavula: kuna mtu anaitwa Freeman Aikaeli Mbowe, wewe mtu huyo unamfahamu ama unafahamiana naye vipi? Shahidi anajibu, Freeman Mbowe nimeanza kuwa na urafiki naye tangu 2008 mpaka 2020. Chavula: unaposema unafahamiana naye tangu mwaka 2008, unaweza ukaielezea mahakama ni katika mazingira gani yalipelekea baina ya ninyi wawili kufahamiana? Shahidi anajibu, nakumbuka mwaka 2008 Mbowe alinipigia simu ya mkononi akaniita kwa majina yangu. Chavula anauliza, unaweza ukaielezea mahakama ilikuwa ni mwezi gani? Shahidi anajibu, siwezi kukumbuka mwezi wala tarehe. Chavula anauliza, wewe ulipokea simu yake, simu yako ilikuwa na namba gani? Shahidi anajibu, ilikuwa na namba ya mtandao wa Voda. Chavula anauliza, unaweza ukaikumbuka namba yake? Ilikupigia na namba gani? Shahidi anajibu, ilikuwa ni mtandao wa Airtel, hiyo namba siikumbuki. Chavula: alikueleza nini? Akanipigia simu akaniuliza, wewe ndiyo Dennis Urio, askari wa JWTZ? Nikamwambia ndiyo. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia ni Freeman Mbowe. Chavula: ulikuwa unamfahamu kivipi? Shahidi anajibu, alipojitambulisha kuwa yeye ni Mbowe, sababu alikuwa anaonekana kwenye vyombo vya habari, maana anafahamika, si jina geni. Nikamuuliza namba yangu umeipata wapi? Chavula: nini kiliendelea? Shahidi anajibu, baada ya kumpa salamu alikuwa ana confirm profile yangu. Chavula: unamaanisha nini? Shahidi anajibu, anahakikisha mimi ndiye Dennis Urio. Nikamwambia sahihi. Akaniambia mimi mtu wako, kilichobaki tufahamiane. Kuanzia hapo tukawa tunawasiliana kwa simu, uhusiano ndio ulianzia hapo. Chavula: yeye namba yako ya simu aliitoa wapi? Shahidi: sifahamu alipoitoa. Chavula: yeye alikuambia ameitoa wapi? Shahidi: aliniambia mbona unafahamika sana, mtu akitaka namba yako ni rahisi kuipata, usiwe na wasiwasi. Chavula: iambie mahakama kitu gani kilipelekea yeye kujua unafahamika sana. Shahidi: nilipotaka mimi kujua alipopata mawasiliano yangu, mimi akaniambia mbona watu wananifahamu. Chavula: hayo maneno wakati gani alikutamkia? Shahidi: wakati huo mara ya kwanza kuwasiliana na mimi. Chavula aliendelea kuuliza, mliwasiliana kwa njia gani mara ya kwanza? Shahidi anajibu, kwa njia ya simu ya mkononi. Mawasiliano yetu yaliendelea, tuliendelea kuwasiliana, alikuwa akinipigia simu, akinitumia ujumbe. Chavula: katika mawasiliano yenu, Ni wakati gani mlikuja kukutana ana kwa ana? Shahidi anajibu, mahusiano yaliendelea mpaka 2012 ambapo nilionana naye ana kwa ana. Chavula, mlipokutana ilikuwa tarehe ngapi? Shahidi, siwezi kukumbuka tarehe wala mwezi. Chavula anaendelea kuuliza, mlipokutana na Mbowe ni mazingira yepi yalipelekea ninyi kukutana 2012? Shahidi, 2012 nilikuwa maeneo ya Mibulani, Dar es Salaam. Nimepokea simu kutoka kwa Mbowe kama alivyokuwa kawaida yake, ananipigia tukiwasiliana, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko maeneo ya Mibulani. Akaniambia kuna kitu cha muhimu nataka tuongee, tunaweza kuonana? Chavula, ulimwambia nini? Shahidi, nikamuuliza tutaonana wapi? Akaniambia njoo Mikocheni, kuna sehemu inaitwa Kasa Hotel. Sina uhakika na jina sababu ni muda mrefu. Chavula, wewe ulipoambiwa hivyo ulichukua uamuzi gani? Shahidi, nilimwambia sijui hoteli ilipo, halafu maeneo ya Mikocheni mimi sifahamu kabisa, ni mgeni. Chavula, ulifanya nini? Shahidi, akaniambia niende kituo cha taxi. Nimemwambia dereva wa taxi anipeleke Kasa Hoteli. Chavula, baada ya kupewa maelekezo, maamuzi yako yalikuwa yapi? Shahidi, nilitafuta dereva taxi anayejua ilipo, nikampata. Basi nikaanza safari ya kwenda Kasa Hoteli. Nilivyofika nikampigia simu akapokea, akanielekeza pale Kasa Hoteli. Kuna kiti kimepangwa, kuna meza pia, kuna watu wanne wamekaa mbalimbali. Akaniambia shuka kwenye gari, njoo sehemu yenye baa. Baada ya kufika akaniambia huyo anadai shilingi ngapi ya nauli? Nikamwambia shilingi 20,000. Akalipa gharama ya tax. Baada ya kumpa, mazungumzo yaliendelea. Haya yote yanayotokea ilikuwa ni majira gani? Shahidi, majira ya alasiri kuanzia saa 7. Chavula, mwingine ni nani aliyekuwepo? Shahidi anajibu, hapakuwa na mtu mwingine tofauti, yani ni mimi na yeye. Chavula, ielezee mahakama ni nini mlichozungumza wakati ule? Shahidi, baada ya kukutana alinieleza mambo makubwa matatu. La kwanza, alikuwa anataka kujua profaili yangu mimi, nini ni jina gani, elimu gani, ninafanya kazi gani na cheo gani. Ndiyo aliyokuwa ananidodosa. Chavula, wewe ulimjibu nini? Shahidi, nilijibu kadri alivyoniuliza swali lake. Majibu niliyompa nilimwambia sina rank, yani cheo. Akaniuliza mimi nyumbani ni wapi? Nikamwambia mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini. Chavula, jambo gani lingine mlilozungumza? Shahidi, hoja ya pili alitaka kujua msimamo wangu dhidi ya vyama vya upinzani. Chavula, majibu yako yalikuwa yapi? Shahidi, nilimjibu taratibu za kazi yangu siruhusiwi kufungamana na chama chochote ila kwa viongozi walioko madarakani. Chavula, lipi lingine mlilozungumza? Shahidi, hoja ya mwisho aliniuliza anahitaji makampuni ya kijeshi kufunga mifumo ya mawasiliano kwenye ofisi zao kama ilivyoko jeshini. Jeshini wanafunga mifumo ya mawasiliano. Nikamuuliza swali, kwa nini anataka makampuni ya jeshi? Akasema kwa sababu ya kufuatilia viongozi wenzao wanaotoa siri nje ya chama. Chavula, wewe majibu yako yalikuwa yapi? Shahidi, nilimshauri aende kwenye taasisi atapata. Baada ya hapo tuliachana. Akaagiza taksi ikaja pale akalipa hela, sijui alilipa kiasi gani. Luteni Urio anaendelea kutoa ushahidi wake. Fuatilia MwanaHALISI TV, Mwanahalisi Online na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na taarifa nyingine mbalimbali. Mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.